Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mara nyingi mkisikia tu tunao Majmaul Ahbab katika mawalidi hizi tunazofanya na katika hafalati tunao ndugu zetu wa Majmaul Ahbab. Majmaul Ahbab ni kina nani? Majmaul Ahbab taarifu yake, yani definition yake ni mkusanyiko wa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiambiwa Majmaul Ahbabi maana yake nini, utasema ni mkusanyiko wa watu waliojiorganize kwa ajili ya kuwaunganisha watu wote wawe pamoja, hasa wale wapenzi wa Mtume Muhammad. Na ni taasisi, ni muasasa kabira, ni taasisi kubwa. Nikisema ni taasisi kubwa, intashara min albiladi au min alaqtar, imeenea katika miji na nchi. Kuna taasisi ambazo zipo hapa katika nchi, lakini zinafanya kazi kwenye nchi tu, hazijatoka nje ya mipaka. Na kuna taasisi nyingine ni alamia za kiulimwengu. Tukizungumzia taasisi ya Istiqama, yani Ibadhi, hii ni alamia, imeanzia Oman kuenea nchi zote mpaka Tanzania. Na Majmaul Ahbab pia ni taasisi alamia, yani ilipoanzishwa ni Kenya, katika mji wa Mambrui, na muasisi wake ni al-Imamu Rahil As-Sayyid Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Bidhi, ambaye wingi katika nyie wakubwa mnamfahamu huyu bwana mkubwa. Ndiyo aliyeasisi Majmaul Ahbab. Lengo lake ilikuwa nini? Lengo lake ni kuwafanya watu wote wa Maulid na wale ambao kwamba sio wa Maulid lakini hawaitusi Maulid kuwa kitu kimoja. Hilo lilikuwa ndio lengo lake, na alhamdulillah amefanikiwa. Rais mkuu wa Majmaul Ahbab yupo Kenya, As-Sayyid Mu'taman Ibn Sayyid Muhammad Ibn Sharif Said Ibn Abdullah al-Bidhi, yeye ndio rais mkuu wa Majmaul Ahbab. Lakini kila nchi ina uongozi wake. Ukienda Uganda kuna uongozi wake, Rwanda kuna uongozi wake, Kongo kuna uongozi wake, kadhalika kwetu hapa Tanzania pia tunao uongozi wetu wa Majmaul Ahbab. Na aliyekuwa akisema kabla yangu Fadilatu Sheikh Gicha Ibn Uthman, yeye ni rais, ni mwenyekiti wa Majmaul Ahbab taifa Tanzania nzima. Mwenyekiti wao ni Alhaji Gicha, na kuna uongozi unaendelea, katibu, waeka hazina na wajumbe wako wingi. Sina haja ya kuwataja kwa sababu lengo ni kuifahamisha Majmaul Ahbab lengo lake nini. Kwa kuwa Majmaul Ahbabi lengo lake ni kuwakusanya wapenzi wa Mtume Muhammad, kuwaweka sehemu moja, ndiyo maana slogan yetu hatuchagui maulidi. Maulidi yoyote iwepo sehemu yoyote, tukialikwa tunafika, bila ya pesa, bila kutuma nauli, bila kufanya nini. Na leo nilikuwa naongea na mwenyekiti hapa, ananiambia tarehe zijazo za mwezi wa 12 kutakuwa kuna rihla ya kwenda Kongo kimajmau. Mwenyezi Mungu atufikishe huko. Kwa hiyo kifupi, muifahamu kuwa Majmaul Ahbab ni kusanyiko linalowakusanya wapenzi wa mtume wote bila kubagua. Muda wa kuwa wewe huyatukani maulidi, Majmaul Ahbab inakuhusu. Muda wa kuwa wewe unayatusi maulidi, tambua kuwa Majmaul Ahbab haikuhusu. Nafikiri sipendi kusema sana mimi mbele za watu, kwa sababu kullu shay'in yanfa'u biziyada illa al-kalam, kila kitu ukizidisha kina manufaa isipokuwa maneno tu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Inshallah, kama mlivyomsikia huyo hapa sasa maiki tunairudisha kwa mwenyewe Shekhe.
Salamullahi barakatuh. Mwenye mic sasa ni mimi sasa hivi, na itifaki itazingatiwa. Kwa nafasi ya kalima, kwa sababu kwa mujibu wa ratiba kunatakiwa kuwepo kalima fupi ya kutukumbusha ile ambalo limetukusanya hapa. Aliyokuwa amepewa nafasi ya kalima kapata udhuru, mimi sina jinsi, nitavaa viatu vyake, lakini kabla ya kalima nitamrudisha tena Sheikh Rashid Msuba atufanyie sala ya Mtume kwa lugha ya Kiarabu.
Na kuomba uje swala ya Mtume kwa lugha ya Kiarabu. Sijaisikia fi hubbi Sayyidina Muhammad. Alafu baada ya hapo mimi nitazungumza. Baada ya kuzungumza mimi kutakuwa na madarasa zetu. Kuna madarasa ambayo imetoka Lalago, kuna madarasa yetu ya Bariadi, wajiandae. Baada ya kuongea mimi, madrasa ya Lalago ijiandae, na madrasa baada ya Lalago madrasa ya Bariadi. Nimepata habari kwamba wameshafika, kwa hiyo mjiandae. Sheikh Rashid Msuba, na kuomba ufanye swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa lugha ya Kiarabu ili tupate hizo fadhila na baraka za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Then nitapata nafasi ya kuweza kutoa kalima fupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtanuia radhi kwa sababu kazi niliyopewa na mwalimu wangu ni kutoa swala ya Mtume kwa lugha ya Kiarabu ile ya Said Jaafar Al-Barzanji, na watu wengi wamekuwa wavivu kumswalia Mtume Muhammad. Watu wengi wamekuwa wavivu kumswalia Mtume Muhammad, lakini mngelijua faida za kumswalia Mtume Muhammad msingelikuwa wavivu. Kwa idhni yako mwalimu wangu, kidogo nikumbushe habari za watu waliofanikiwa kwa kumswalia Mtume Muhammad, na baadhi yao ni wanawake, lakini swala za Mtume zimewainua kiasi gani? Yuko mwanachuo mmoja mkubwa anaitwa Muhammadu ibn Sulaimana al-Jazuli. Muhammad ibn Sulaiman al-Jazuli ni mtunzi wa kitabu kinachoitwa Dalailul Khairat. Dalailul Khairati ziko mbili. Kuna Dalailul Khairati iliyoeleza elimu na kuna Dalailul Khairati imeeleza nyuradi. Mimi nazungumzia hii ya nyuradi, sio ile. Kanuni wanachuo wingi wanapotunga vitabu kuna sababu zimewapelekea kutunga vitabu. Nyinyi wasomi mnajua, labda kama mlisoma juu juu, lakini ukisoma kwa ndani lazima kabla kitabu hujakisoma ujue katunga nani na kwa nini alitunga. Ukimpata mwalimu mzuri utapata vitu kama hivyo. Ukisoma kule katika mukaddima na anakuambiaje? Saalani ba'dhu al-asdiqa an a'mala mukhtasaran fil fiqh ala madhhab al-imam ash-Shafi'i. Hii ndiyo sababu marafiki zake walimuomba afanye ufupi katika elimu ya fiqh juu ya madhhab ya Imam Shafi'i, kwa akatunga mukaddima, si ndio hivyo? Nenda kule katika nahau, baada ya kuonekana lugha ya Kiarabu inapondwa pondwa, haina kanuni kwenye kuzungumzwa, Abul Aswad ad-Dili, wengine wanamuita ad-Dawli, utachagua utakavyo, Abul Aswad ad-Dawli au Abul Aswad ad-Dili, akaona kuna haja ya kutungwa nahau. Kila ilmu ikitungwa ina sababu, na hii Dalailul Khairat ya Sheikh Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli ina sababu ya kutungwa. Huyu shekhe siku moja alitoka kwenda katika safari zake za kishekhe, kafika sehemu mbali, adhuhuri imefika, ataka ashike udhu ili asali adhuhuri, akayakosa maji ya kushika udhu, akawa anazunguka mashariki na magharibi kutafuta maji, hayapati, na muda unapotea. Ghafla akatokea mwanamke mmoja. Yule mwanamke anamwambia, ya Sheikh, madha tashtahi? Sheikh, wataka nini? Na kuona wenda huku na rudi huku, wataka nini? Asa mimi sina nitafutacho ila atafuta maji nishike udhu ni swali. Na bahati mbaya mchanga wenye sifa pia aliukosa, maana sio mchanga unafaa kutayamam tu mpaka uwe na sifa za kutayamam. Yule mwanamke akashangaa, shekhe mkubwa kama wewe, zaimul umma, katika jamii yako watu wataraji kwako kila kitu, dua, kheri, baraka, ilmu, watu waomba kwako vyote hivyo, umeshindwa kuyapata maji tu kushika udhu. Alishangaa sana. Mwisho akamwambiaje? Ittabi'ni, nifuate mie. Ambe ila aina, mpaka wapi? Ambe haiya bina, twende bwana, usiniulize mpaka wapi. Kufika mbele wanakuta kisima. Ambe alaisa hadha bi'r, hiki sio kisima?
Akamwambia naam, hiki ni kisima, nimekuja hapa nikaona maji hakuna ndani, nimechungulia nikaona yapo ndani lakini ni kidogo, hayawezi kutoka huku juu, kisima ni kirefu na sina ile dalwu. Adalwu ni wanaita ndo loeo lile, adalwu kwa Kiarabu wanaita. Sikupata dalwu ya kuchota yale maji kuyashika udhu, yako mbali sana. Akamwambia hilo ni dogo sana kwa watu wanaomswalia Mtume Muhammad. Yule mwanamke akatema maji, akatema mate kwenye kisima kile. Kutema mate, maji yakafurika mpaka juu ya mdomo wa kisima. Amwambia tawadda ya Sheikh wasalli li rabbika, tawadda na uswali kwa ajili ya Bwana wako, jambo dogo hili. Sheikh akasali, akatawadha, akasali, lakini ana maswali mingi. Mwanamke huyu ni wa aina gani? Daraja hii kaitoa wapi? Baada ya swala hata dua hakuna, ambia taal, njoo. Kaifa nilti hadhihi almanzila, hii manzila ya kuwa unaweza ukatemea mate kisima kikajaa maji, uliipataje hii? Kaifa nilti, uliipataje hii manzila? Anasemaje yule mwanamke? Bikuthrati salati ala nabii Muhammad, nimeipata manzila hii kwa kumswalia mtume sana. Tumswalieni mtume. Nataka kuonesha kwamba unapoambiwa tumswalie mtume usifanye uvivu. Kuna watu wamefanikiwa kwa kumswalia mtume Muhammad. Mmoja ya watu waliofanikiwa ni As-Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz. Katika minakashati mingi ya maswali yanaulizwa, ulifikiaje uwalii uliokuwa nao? Uwalii wa Sayyid Abdul Qadir hauna kupingana. Na uzuri tunajifakhiri sisi, mpaka mawahabi wanakubali As-Sayyid Abdul Qadir Jailani ni waliyullah. Mwanachuo mmoja anaitwa Al-Izzu ibn Abdi Salam. Al-Izzu ibn Abdi Salam ameandika kwenye kitabu chake kwa kusema kuwa As-Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani sultanul awliyai. Abdul Qadir Jailani ni sultani, ni mfalme wa mawalii. Mawalii wote mfalme wao nani? Na huyu Al-Izzu ibn Abdi Salam ana itikadi ya Kiwahabi, lakini anakubali uwalii wa nani? Katika niqash anaulizwa Abdul Qadir, umefikaje hapo? Kataja nyuradi nyingi sana, lakini akasema zaidi ya hilo ni swala ya Mtume Muhammad. Kwa nini mnapoambiwa mswalie mtume mnakuwa mbali? Na huyu alikuwa mtu wa miujiza Abdul Qadir. Lau tunaanza kumzungumza Abdul Qadir hapa itafika asubuhi na watu hawatochoka kusikiza. Alifanikiwa kwenye mema na maisha mazuri yanayofaa kusikizwa na kuigwa. Tumswalieni Mtume Muhammad. Tutaje muujiza mmoja wa Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi wa madadihi. Alikuwa mtu mkubwa. Siku moja anatembea katika safari yake za kidawa, wakafika sehemu, kuna sehemu ya kuvuka, huwezi kwenda ng'ambo ya pili mpaka utafute kivuko cha kuvukia pale. Na hawakuwa na kivuko, yeye na mwanafunzi wake tu, hawakuwa na kivuko. Mwanafunzi amuuliza mwalimu, mwalimu na Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu al-aziz, twavukaje pale mwalimu? Akaambia bina shay'un yasirun, bina kwetu sisi shay'un yasir, kuvuka hapa kwenda pale muda wa kuwa hatuna boti, jambo dogo tu. Alikuwa walii mkubwa mno. Atafanyaje? Katoa kishali. Kishali ni kama kile alichovaa shekhe hapa, kile kitambara cha juu, kishali kinaitwa kwa lugha za huko kwetu pwani pwani, kinaitwa kishali. Na Sayyid Abdul Qadir Jailani safari zake zote ilikuwa hakosi kishali, safari zake zote ilikuwa hakosi kishali. Na hili wamechukua mashekhe wa Kadiria, kuvaa kishali ni kama vile sunna ya mzee Abdul Qadir. Hata mwenyewe Sheikh Muhammad Nasr alikuwa akiwa na kishali, yani Asaid alikuwa hivyo Abdul Qadir Jailani, akatandika kishali juu ya maji kikawa kinaelea, yeye akakaa mbele, akamwambia mwanafunzi kaa nyuma, juu ya maji. Huo ni muujiza kwanza unauona hapo. Kisha anamwambia mwanafunzi wake, wakati kishali kikitembea kwenye maji, wewe nitaje mimi, sema Abdul Qadir, Abdul Qadir, Abdul Qadir, wewe nitaje mimi tu. Wakakaa juu ya maji, kishali kinakwenda, mwanafunzi anasema Abdul Qadir, Abdul Qadir, safari inakwenda. Walipofika katikati ya maji, Ule mwanafunzi anamsikia Abdul Qadir anasema ya Allah, ya Allah. Yani yeye kaambiwa aseme Abdul Qadir, lakini mwalimu wake anamsikia anasema ya Allah. Akasema huyu mwalimu ajifanya mjanja huyu, mimi nikutaje wewe, wewe amtaja Mungu na mimi namtaja Mungu. Akaanza ya Allah, kwake kukaa kuna zama. Akawa amemkumbatia shekhe, vipi umeacha kunitaja? Anambia naam, nimeacha kukutaja. Limadha? Lamma sami'tu kaannaka tadhkuru Allah, nilivyokusikia wewe unamtaja Mungu, mimi nikaacha kukutaja wewe nikamtaja Mungu. Ambaye acha ujinga, wewe anakujua wewe mbinguni nani? Huyo mbinguni anakujua uko mbinguni wewe ni nani, mpaka useme usikizwe. Ili useme usikizwe uko mbinguni, kuna martaba ufikie. Kuna watu ni wangapi wanaomba dua miaka 10 hawajajibiwa hapa, lakini kuna watu wakisema sasa hivi saa 2 isha haifiki washajibiwa. Hawako hao. Usililie wewe kumuomba Mungu moja kwa moja ya Allah wakati wewe ni asin. Pitia kwa watu ambao kama wanajulikana mbinguni. Wabtaghu ilaihi alwasila. Tumswalieni Mtume Muhammad. Alipoulizwa Abdul Qadir ulifikaje hapo, akasemaje? Bikadha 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 wa kuthrati salati ala nabii Muhammad. Kataja adhkari nyingi, lakini ameitaja na swala ya Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Fi hubbi sayyidina Muhammad nurun li badri al-huda mutammam. Ya Rabbi qalbi yahinnu ila Muhammad ma zala min wujudihi mutayyam. شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيأ. يا ربي الله ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد معظم على محمد يا ربي
صل على
أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم على محمد يا ربي. أعلى السماء سما محمد جبريل قال له تقدم. والدين أظهاره محمد والكفر أبطاله فهدى. يا ربي صل على والدين أظهاره محمد والكفر أبطاله فهدى. يا ربي والجند حين غزا محمد منهم ملائكة Yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.